Baada ya mchezo wa hivi juzi wa CAF Confederation Cup ambako ni kombe la shirikisho barani Afrika, Simba akicheza dhidi ya ASEC Mimosas kunako dimba la Benjamin Mkapa alionekana kushindwa kuendelea na mchezo. Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa goli la kwanza mara kifungua kinywa kunako mchezo huo iliyopigwa na acrobatic kick ama bicycle kick, ambayo kwa kiasi kikubwa pia mara baada ya dakika chache ya kufunga goli hilo alionekana kushindwa kuendelea na mchezo, ikisadikika kwamba alipata majeraha, lakini taarifa niliyonayo hivi sasa ni kwamba yuko fit kuweza kuwavaa Ruvu Shooting kesho kunako dimba la Benjamin Mkapa saa 1 za usiku, na huenda kocha Pablo Franco Martin na benchi lake la ufundi wakaadhimia kuweza kumpa nafasi Pape Ousmane Sakho ya kuendelea kujiimarisha. Hii ni mara baada ya jana pia kuweza kushiriki mazoezi na hii leo atafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho ambako Sakho yuko fit sasa kwa kuwavaa Ruvu Shooting. Meneja wa habari ya Simba Ahmed Ally amesema mchezaji yuko fit na jana amejumuika kwenye mazoezi na wenzake kujiandaa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ruvu Shooting ambako utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana pia kuweza kuona ni pambano la aina gani. Kama unafahamu ni kama ni mapambano ya knockout, na tayari mpaka hivi sasa tumeshazipata timu ambazo zimetinga hatua ya robo finali ikiwemo Coastal Union, Kagera Sugar ambao kwa kiasi kikubwa pia baadhi ya timu na zenyewe pia zimeweza kuaga mashindano na kuondoka, lakini Azam pia alifanikiwa kutinga hatua ya robo finali, na hivyo nasubiri mchezo wa Biashara United dhidi ya Young Africans na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, lakini Simba dhidi ya Ruvu Shooting kunako dimba la Benjamin Mkapa ni moja kati ya vitu vinavyosubiriwa kwa hamu kubwa na kuweza kuona outlet ama matokeo yatakayotokea kwenye michezo hiyo ni yapi, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuleta picha halisi ya kile ambacho kinatarajiwa kwa kiasi kikubwa mambo na nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yapo kwenye mchanganuo huo mzima wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo ufahamu ama ikufikie kwamba Pape Ousmane Sakho yuko fit kuweza kuwakabili Ruvu Shooting. Kwa hiyo itakuwa ni chaguo la mwalimu Pablo Franco Martin kuelekea kwenye michezo yao mingine ya kimataifa, kwa maana kuangalia namna ambavyo anaweza akawapa nafasi wachezaji wake kujiimarisha na kuwa fit zaidi kuelekea kwenye michezo hiyo na kuweza kuwapa nafasi katika michezo hii ya Azam Sports Federation Cup. Lakini mchezaji ambaye una uhakika mwingine kuweza kucheza ni pamoja na Clatous Chama ambaye yeye hana nafasi ya kucheza kwenye michuano hii ya CAF, na hivyo nafasi yake ipo kwenye ligi hivi sasa na kombe la Azam. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ipo wazi kwamba lazima atacheza kwenye michezo hiyo katika kuhakikisha kwamba anaipambania, lakini kuweza kuhakikisha kwamba anaipa nafasi ama anapambana kuweza kuipa matokeo timu yake kwenye michezo hii ya kombe la Azam Sport, miongoni mwa makombe ambao wanayatetea kwa maana ni mabingwa watetezi huko, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia itakuwa ni nyakati bora na nzuri kwake kuweza kurejea tena uwanjani na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya katika mwendelezo huo mzima. Lakini Sakho akiwa alipiga bonge pia la bao kwa maana kwenye mchezo huo, lakini majeraha na mashabiki walikuwa na wasiwasi juu ya swala lake ama nini ambacho kinaweza kutokea kwa maana kwenye mchezo unaofuata. Je, atapata nafasi? Je, ataweza? Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni hoja kubwa zaidi, lakini niweke wazi kwamba tayari taarifa nilizozipokea kutoka kwa Ahmed Ally ni kwamba mchezaji huyo yuko fit kuweza kuwakabili Ruvu Shooting, na hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni mwalimu yeye mwenyewe kwa maana ya Pablo atafanyafanyaje kuweza kuona kila kitu kinakwenda sawa, ambako Simba ilimalizana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika mechi ya kwanza ya kundi D michuano ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kurudi uwanjani wiki hii kucheza Ruvu Shooting, huku kocha Pablo Franco akilainishiwa bara. Simba itavana na Ruvu Shooting kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kutimka kwenda Niger kucheza na mchezo wao wa pili wa michuano ya CAF dhidi ya wenyeji wao Gendarmerie Nationale, kisha kufuata RS Berkane ya Morocco. Mechi hizo za CAF zitapigwa kati ya Februari 20 na 27, kisha itarudi katika ligi kuu bara ndani ya March, na Simba itacheza mchezo mitatu huku miwili ikiwa ni nyumbani ambako kocha kama Pablo atakomaa nazo hadi huenda akaitia pressure Young Africans. Yanga ndio vinara wa ligi kuu ikiwa na pointi 36 baada ya michezo 14 ikisubiri kukamilisha duru la kwanza wiki ijayo dhidi ya Mtibwa Sugar kabla ya kuanza mechi ya duru la pili Februari 27 kuivaa Kagera Sugar jijini Dar es Salaam. Hata hivyo pia Young Africans imekuwa na pressure kubwa kutokana na watani wao waliopo nyuma Walivyopunguza alama 10 hadi kuwa 5 licha ya kuwa mbele kwa mchezo mmoja. Simba imeshacheza michezo 15, ipo na alama 31. Pablo anaweza kuongeza pressure zaidi kwa Young Africans kama tu timu yake itazitumia vizuri mechi zao mbili kati ya tatu watakazocheza ndani ya match kupunguza zaidi ya pengo la points, huku ikiombea Young Africans ivunde kwenye mechi zijazo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo shughuli ilivyo, na ratiba inaonyesha Simba ndani ya Machi itavana na Biashara United, itakuwa ni Machi 3, kisha itakaribisha tena Dodoma Jiji katika mechi ya Machi 7 kabla ya kusafiri kuifuata Polisi baadaye Machi 27 mara itakapomaliza majukumu yake ya kimataifa. Kama itashinda zote itavuna alama 9. Ratiba ya Young Africans inaonyesha ndani ya Machi itacheza mechi mbili, moja ni ugenini dhidi ya Geita Gold siku ya Machi 6, kisha Machi 16 itamalizana na KMC jijini Dar es Salaam. Hii ina maana Young Africans itasaka pointi 6 ndani ya Machi, huku Azam iliyopo nafasi ya 4 kwa sasa ikiwa na mechi tatu ndani ya Machi, ikiwamo dhidi ya Coastal Union inayocheza Machi 1 jijini Dar es Salaam. Mechi nyingine ya Azam ikiwa ni nyumbani ni Machi 5 dhidi ya Polisi Tanzania, kisha Machi 16 itaifuata Namungo. Juu ya mechi hizo za ligi zijazo, kocha Pablo alikaririwa akisema anataka ushindi ili kutimiza malengo ya club, huku Nasreddine Mohamed Nabi akisema hataki kupoteza pointi tena baada ya suluhu Mbeya City, wakati Abdul Maji Moalin alisisitiza mtaalamu wa soka huyu hata hajaridhika na matokeo ya timu yake na kwamba anaendelea kunoa makali ili kuona wanaingia.